Don't try to dash very much into my phone.
Okay, there's no problem, sir.
Okay?
Thank you, thank you.
I think you can.
And I think the best thing we can start with, so that I can have that.
Kwa wale watu ambao wamekuwa wakijiuliza, Ofisa Njagi kweli mahali anafanya kazi hakuna ofisa wowote kule wa kuwasaidia ama hakuna watu huko wa kumsaidia kumfuatilia? Maombi yamejibika. Huyu ofisa ambaye alikuja jana na makasiriko akiwa mkali, ambayo kila mtu alimshuku kwa ile kukuja kwake, bila alikuja kila mtu alimshuku, amejitokeza kukuja. Kumbe uchunguzi wake ni ukweli, alikuwa amekuja kuchunguza ajue Njagi alienda wapi, kwa sababu alikuwa yuonekana onekana na Senior Dev, alienda wapi? Unajua, hata yeye mwenyewe ameomba msamaha kwa ile njia aliyokuja nayo jana, na ni sawa, inaeleweka kwa sababu watu wote wako, kila mtu wako different na vile anapeleka message ama na vile ana hivyo tu vile anapeleka ujumbe ama message. Inategemea unapeleka message, hata kama message yenyewe ni ya uchungu ama ya warning, inategemea unaipeleka kivipi, na inategemea pia unapelekea nani, na inategemea pia wapi unaipeleka na unavyoipeleka. Je, ule ambao unampelekea nayo umempata akiwa vipi ama akiwa mood gani? Hiyo tu ni mfano. Unaweza kuta mtu kwa mfano ameona kitu fulani, mtu fulani anakosea mahali fulani, akaona acha niingilie hapa ndani niende nipeleke hii message, wacha niende nimpeleke huyu mtu warning. Si lazima, inategemea utaenda vipi. Si lazima uende na makelele, si lazima hata kama ni kupiga simu, si lazima upige na makelele, si lazima yani uone mtu na makelele. Kuna vile waweza ongea ukaokota yale maneno points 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 zile ziko inevitable, alafu kuna vile utaipeana amicably na yule mtu atabaki akijiuliza, fulani vile ameniongelesha leo, kwani amekasirika? Kwani nimemkosea? Ukipeleka message kwa mfano, unampelekea mtu ambaye ana stress zake, ameamka kivyake na stress zake, wewe unampelekea message na hasira, umeenda umemwattack. Je, ukienda kumwattack ukapigwa wewe? Kwa sababu kwenye vita ikiwa watu wawili wakipigana lazima kuna mmoja ataumia, ama kwenye vita ikiwa lazima kuna mmoja ataumia. Je, ukijipelekesha huko na makelele ukaenda ukaumizwa kule? Kama kwa mfano, ona vile alikuwa amemshika Dave anaenda naye, kama Officer Charles vile alikuja na machinery amemwekea, kama angekuwa wa kuiachilia mara moja, si unaona ingekuwa ni vibaya, hakukuja vizuri. Ni vile tu Charles alifikiria na akili yake, kwa sababu alimshikia machinery. Vile mlango ilifunguliwa hivyo akienda na Dev, naye akashika machinery kwa tumbo yake. Kama angemwachilia kwa kifua, si unaona ingekuwa kesi ingine, kwa sababu yeye alikuja, hakukuja kwa uzuri, alikuja na vishindo. Hata vile aliongelesha Officer Charles aliongelesha na vishindo. Though pia hiyo ilikuwa ni njia yake ya kufanya nini? Ya kusema aje, ya ku investigate, atake kujua mlifanya nini colleague wangu. Ni sawa, tumuelewe tu, tuelewe kila mtu ana njia yake ya kudeliver message ama kuattack ama kuhandle issues zake. Kuna watu wengine wakiwa na issues, kuna mwingine atalia, alale, aamuka akiwa fresh. Kuna mwingine atagombana, atatukanana matusi yote. Kuna mwingine ataenda kupigana, kuna mwingine atapeleka mtu polisi, kuna mwingine atashtaki kwa wazazi, kuna mwingine atashtaki kwa ndugu zake. Kila mtu ako na njia yake yenye ana handle issues zake. It depends how you handle your issues or how you deliver the message. Ina depend. Si ndio watu wangu? Sasa tushukuru Mungu, huyu amekuja kusaidiana tukutafuta Njagi, Mr. Njagi. Ya, sasa basi niwaelezee tu ka story kidogo. Unaona huyu Mr. Charles alifanya nini? Alisanitiziwa na Dave, ndio akafanya nini? Akamsaidia kuhusu familia yake, yani marriage yake, si vile. Mwishowe Mr. Charles akajitokeza akiona Senior Dave anatafuta maaskari wenye wanaweza kumsaidia kwa hii kesi, akakuja akajitokeza.
The same same pia kwa Officer Freddy. Officer Freddy pia Dev alikutana naye kwa kumsanitize simu yake wakiwa na mke wake, ex-wife wake, and then baadaye Dev akawa cancel, akasaidia, mwishowe Freddy akakuwa rafiki yake mpaka mwishowe akamsaidia kwa hiyo kesi ya wakina Ndolo ambayo it took forever. Ilikuwa kesi ingine kama hii, alimsaidia, si ndio? Mpaka sasa hawa kuingilia kwa hii kesi ya hawa goons, hatujui walimfanya nini. Freddy akaenda tu akadisappear tu hivyo, yani ikaenda tu akinyamazaga hivyo, hatujui ilikuwa vipi, kwa sababu Chorea alikuwa anasema maviofisa vyenu hivi vitatoshea kwa mfuko, wengi wamekuja wanatoshea kwa mfuko, hata huyu wenu atatoshea tu kwa mfuko. Kweli kidogo kidogo tuliona tu wetu huyu amepotea, huyu Freddy, hatujui ilikuwaje, ni sawa, yeye mwenyewe ndiye anajua. Hiyo si ilinileta hapa, but nagusa tu kidogo. And then sasa huyu Njagibi vile vile, Njagi mnaona video zake za kule chini vile alikuwa kwa hiyo hali alikuwa, ambaye imenirudisha pia kwa story ya Mama Emma. Mama Emma ni bibi yake. Huyo Mama Emma wakati Njagi alikuwa anafanya hiyo wakati Mama Emma alikuwa kwa situation kama hii, zezeta zezeta hivi. Hata afadhali sasa Njagi yeye yuko na wakina Chorea huko wanamwangalia, wakina Baba Kafue, wakina Shampe. But Mama Emma alikuwa anakaa porini peke yake. Ni Emma ndio wa kuenda kutuonesha kwenye mama yake yuko. Ikiwa Senior Dev anaenda kumtafuta na Officer Mark, DCI Mark, kabla Mark aondoke. Kukakuja huyu mwingine, wengine wakashindwa na hiyo kesi kwa sababu ilikuwa ina uchawi mwingi ndani, ikawashinda wakaachana nayo. And then mpaka mwishowe Njagi huyu akaendelea akakuwa hivyo hivyo, mwishowe akashikwa akaokoka, akarudi tu kumwamini, tukamsanitize, akakuwa kweli ako legit, ameokoka, ako sawa. Ndio alikuwa tu kwa healing process ya kuendelea tu, tukiendelea kumuonesha ile love, ile support na ile caring ambayo imetuma, we were just still, alikuwa tu bado still tu kwa ile in healing process ambayo hangeweza kufikia kwa mikono ya wakina Chorea waanze kumdunga dunga madawa. Ukiangalia haya madawa wanamdunga hata yamemkataa. Hawa wengine yanawapatia manguvu ya kwenda kuiba, kuua, kufanya kila kitu, but Njagi hiyo madawa imemkataa, imemfanya amekuwa zezeta, yuko tu yani ukimwangalia utasikitisha. Nitawawekea video zake muone. But sasa hapa tunashukuru Mungu, yote tisa. Huyo ofisa aliyekuja jana akiwa na makasiriko amekuja kusaidia kutafuta colleague wake. Na nikambe Mungu tu anajua, kwa sababu God's timing is always the best. Na time ya Mungu inaingiaga wakati you are like you are gonna give up. Ile umepitia, umechoka, umechoka, ukijaribu kuomba ndio unaona, yani ukiomba Mungu ndio unaona ndio maombi ni kama ndio sasa ndio unaowasha moto kabisa. Lakini sasa hapo ndio Mungu anakuja anatokea baadaye. Anatokea baadaye kama vile sasa ametokea kwa kutuletea huyu ofisa mwingine ambaye atasaidia kutafuta colleague wake. Na ni ofisa mkubwa, si mchezo. So amekuja kusaidia kutafuta colleague wake. Ndio hivyo sasa, tukiangalia pia huyo mwingine mwenye alikuwa anasaidia, siku zake contract yake ilikuwa imeisha, so tulikuwa tumebaki na ofisa Charles peke yake. Sasa si unaona huyu mwingine atajitokeza. Si unaona pesa ikipatikana ya kunini huyo mwingine, si unaona pia itakuwa ni mambo inakuwa mazuri. Na sasa si unaona pia hawa wakiungana na huyu ofisa wakina Eli pia hawa sasa ndio wanasaidiana kwa huo ukora wa hiyo side ya, wanashika hawa wakora wa hiyo side ya Futsubishi na Amina, of which tumeona wamekamata Amina. Sasa hapa kumebaki hao wakora wakubwa wangapi? Wawili, Chorea na Futsubishi. Wengine wote ni history sahi. Unaona? Sasa tushukuru tu Mungu tumepata huyu, na tushukuru Mungu watusaidie tupate